Ishi kwa sifa zake.
Mawacho ni auru pakuru Nyasaye
Ambaye agano sema watu sifuni Mwenyezi Mungu
kuom tijene madongo mosetimo.
kwa kazi yake makubwa ambayo ameshayatenda.
Nyasaye ok pak apaka nono.
Mwenyezi Mungu asifiwi tu bure,
Nyasaye timo gik madongo.
manake Mungu anatenda mambo makuu.
Kendo Nyasaye golo ji kuonde matek.
Tena Mungu anatoa watu mahali pagumu.
Emomiyo ipako Nyasaye no.
Ndio ndiposa huyo Mungu anasifiwa.
Honni mage dongo.
Miujiza zake ni makubwa.
Osegolo chuo koda mon kuonde matek.
Ashatoa wake na wame mahali pagumu.
Kendo Nyasaye mwapakono
Tena huyo Mungu ambaye tumemsifu ni Mungu anaishi kwa sifa zake.
en Nyasaye modak e pak. Ok piny ka kende mipake,
Si hapa tu duniani anaposifiwa Mwenyezi Mungu, hata juu mbinguni.
kata e polo. Malaike podho e nyime gana gi gana gi jodongo madongo kapake.
Malaika elfu na elfu wanashujudu mbele zake wanapomsifu Mungu wetu.
E nyim kom duong' kama obede mos.
Mbele ya kiti cha enzi alipoketi kwa upole.
Amen.
Amen.
Nikech gik moko te mage, polo gi piny, gik maneno koda ma ok te mag Nyasaye.
Maana vitu vyote ni vyake, vinavyoonekana na visivyoonekana, mbingu na nchi yote ni vyake.
En e Nyasaye magolo joge to gwedho.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu anayetoa watu wake, baadaye anawabariki.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
To Nyasaye no nitie jomoko moseumo nigi lak jonyiero.
Tena huyo Mungu kuna baadhi amefunika meno ya wachekao.
Kendo nitiere
Tena kunapo Bwana Yesu asifiwe.
Yesu paki. Kama Nyasaye osechwalo jomoko moketo kamoro.
Mahali Mungu amesongesha wengine akawafikisha mahali.
Omiyo ka in ka gokinyi,
Ndiposa ukiwa hapa na asubuhi, niko pamoja nawe mahali hapa.
an kaachiel kod in. Adwa ni iket chunyi mos kod paroni e nyim Nyasaye.
Kabidhi nafsi wazo lako kwa upole mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nyasaye ok obagua.
Mwenyezi Mungu hajabagua wala ana ukabila, tena ubaguzi yeye hana.
Onge ukabila. Kendo onge ubaguzi. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye okawo ji duto machalre.
Mwenyezi Mungu amechukua watu wote wanayofanana pamoja,
Kata in ka chien kune,
hata uko nyuma kiasi gani,
Nyasaye ni kodi kanyo nyalo chwali mbele.
Mwenyezi Mungu yupo pamoja nawe, ataanza kusongesha mbele.
Apako Nyasaye maduong'.
Nimesifu Mungu mkuu.
Kombe nwang'uru bet.
Pata kuketi kwa viti vilivyo wazi.
Kom manono ma ng'ato kobede kanyo manono mondo ochiw ne jomoko ma.
Kiti lililo wazi kabidhi kwa mwingine upate kuketi.
Amen.
Amen.
Nyasaye osego okang'.
Mwenyezi Mungu ashapiga kambi pamoja nasi.
Nyasaye ni kod weche mabeyo
Tena Mungu akuna maneno mazuri, tena mambo mazuri,
kendo weche malong'o kendo weche man gi loch kod teko.
tena maneno yaliyo na ushindi pamoja na nguvu.
Ma kata kapo ni nitie weche machandi momako paroni,
Hata japo kuna maneno yaliyoshika wazo lako yanakutatiza, yanayopokonya amani,
weche mamayi kwe, Nyasaye nitie mar miyi duoko makori.
Mwenyezi Mungu yupo akupea jawabu upande wako.
Agone Yesu erokamano.
Yesu ni asante.
Kendo Nyasaye oikore ne gimoro amora machandi.
Tena Mungu amejiandaa kwa lolote lile ambayo inakufadhaisha.
Ka chunyi wang' noyie mondo iwinj wach Nyasaye midhi lero.
Kama nafsi yako itakubali na kutii na kusikia neno la Mungu ambaye litafafanuliwa mahali hapa.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu wetu.
Ka ok adhi mang'eny ahinya,
Kama sijaenda kwa wingi sana,
kata ang' bed jago erokamano,
kangelikuwa mtu anayetaka kushukuru Mwenyezi Mungu ama mshuhudaji hata mmoja, na mtunuku nafasi hili kama yupo, mbele yake inanena.
kata janeno moro achiel, awene thuolo ka nitie, ma chunye wuoyo. Ok anyal geng'o kanyo.
Siwezi zuia mahali hapo.
Ka nitie oa malo.
Kama yupo apate kuinuka.
Aneno ka onge.
Nimeona hakuna.
Amen.
Amen.
Ka onge to adwa ni aler mamoro manok.
Kama hakuna, nataka kufafanua agano lingine kwa uchache.
Jasomo kawna Muma.
Msomaji, chukua agano lako.
Yohana Injili 1 e wang'e.
Yohana Injili 1 kamili.
Jasomo
Msomaji,
1 e wang'e.
Yohana Mtakatifu 1 kamili.
Kar chakruok Wach ne nitie,
Hapo mwanzo kulikuweko na neno,
kendo Wach bende ne nikod Nyasaye.
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ma kanyo.
Shika hapo.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Muma en singruok mar Nyasaye kod dhano.
Agano ni ahadi baina ya Mungu na mwanadamu.
Iluonge ni Muma.
Ndiposa inaitwa Agano.
Ok en buk ma kawaida.
Si kitabu cha kawaida,
Mano bug Nyasaye mane owal gi Roho Maler.
ni kitabu cha Mwenyezi Mungu iliyoteuliwa na Roho Mtakatifu.
Kendo weche manie iye kanyo
Tena maneno yaliyomo ndani yake Agano
gipogore kod buge mag theology ma ji ndiko e pinyni kata mag literature.
tofauti na maandiko ya theolojia ama ya usomi.
Mago kalo kendo ok nyal timo gimoro.
Vyote vyapita na viwezi tenda lolote.
To wach Nyasaye
Nalo neno lake Mwenyezi Mungu ambaye mjakazi wa Mungu amelisoma.
ma jatich Nyasaye osomo. Muma wacho ni kar chakruok
Agano lasema tanzia mwanzo neno ilikuwepo.
wach ne nitie. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kapok onyuoli, kapok ochweyi,
Kama hujazaliwa bali kuumbwa wewe,
ka gik moko te pok obedo e polo gi piny,
kama vyote havijakuwa mbingu na nchi,
to Nyasaye ne nitie kod wachne.
naye Mungu alikuwa pamoja na neno lake.
Yesu opaki.
Amen.
To wachno ne nitie kar chakruok,
Neno hilo ilikuwa tanzia mwanzo, tena alikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu.
kendo ne en kod Nyasaye. Tiend Nyasaye kod wachne ok pogore.
Kile chake Mungu neno lake hawagawani.
Chalo welding mogogo dhoot kata mogogo chuma.
Ni kama welding iliyopigwa kwa mlango ama chuma.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye en wach, ok nene kod wang'.
Mwenyezi Mungu ni neno, bali haonekani kwa macho ya kiwiliwili.
To Nyasaye odak e wachne no.
Mungu anaishi kwa neno lake.
Wach Nyasaye no nigi teko.
Neno la Mungu hilo liko na nguvu.
Amen.
Amen.
Ka Nyasaye chwecho,
Kama Mungu anafanya uumbaji, kaumba kutumia neno.
nochwecho gi wach. Yesu opaki.
Amen.
Nowuoyo awuoya.
Alipata kunena tu,
Ok nochan weche moko mang'eny.
hakufadhaika na mambo mengi
Kata nowuotho dhi kono otimre nochandore.
ama fadhaike kwenda kulia kushoto.
Nyasaye nobedo abeda mos taratibu kiongwana.
Mwenyezi Mungu aketi taratibu kiungwana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gi plan ka ok orokni kok ochapni.
Na mkakati bila kuyumbayumba kufadhaika.
To wach no kende.
Neno hilo peke yake.
Soma matin kidhi mbele.
Somo unapoendelea.
Kendo Wach ne en Nyasaye.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ne entie kar chakruok kod Nyasaye.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo wachno ne en Nyasaye.
Tena neno hilo alikuwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Kendo ne en kod Nyasaye e kar chakruok.
Tena alikuwepo na Mwenyezi Mungu tanzia mwanzo.
Haleluya.
Haleluya.
Nowacho ni polo gi piny nokal.
Anasema mbingu na nchi yote yatapita,
Tiende ni gimoro amora mineno kod wang'.
kile chake yote unatazama na macho,
To Nyasaye kod wachne ok nokal, nosik manyaka chieng'.
na Mwenyezi Mungu na neno lake watadumu, watapita hadi milele.
Ng'ama noluor wach Nyasaye manoyie kuom wach Nyasaye.
Atakayeloliheshimu na kuogofia neno la Mwenyezi Mungu, amen,
Amen. Nyasaye ok noweye, Nyasaye nomak lwete.
wala Mwenyezi Mungu atamwacha, atamshika mikono wake.
Kata samoro ka gokinyi sani,
Hata wakati hapa na alfajiri asubuhi,
bed ni ngimani nie hali mane, e pek mane, misigo mane.
wepo maisha yako kwa hali gani, uzito gani, mizigo gani, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Wach Nyasaye man kod Nyasaye
Neno la Mungu iliyo kwake Mwenyezi Mungu liko na nguvu ya kushika
nigi teko mar maki. Kata ngimani osebedo mapek.
hata maisha yako yamekuwa mazito.
Amen.
Amen.
Kata inie ngima moro mar mudho machandre odiochieng' gotieno.
Ama kwa maisha ya giza tororo ya kusumbua usiku kwa mchana,
Wach Nyasaye biro rieny kaka taya e ngimani.
neno la Mungu litawaka kama taa maishani mwako.
Nikech kar chakruok ne en kod Nyasaye.
Manake tanzia mwanzo alikuwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawa pamoja na neno lake.
To Nyasaye ne ni kod wachne. Haleluya.
Haleluya.
Koro ka wabed e nyim wach man gi teko.
Tena jua kwa mbele neno iliyo na nguvu na mamlaka.
Weche to ng'eny mantie ma ji nigo.
Maneno ya mengi ambayo wanadamu wakanazo.
Yesu opaki.
Amen.
Wan gi weche mag ji.
Kuna maneno ya wanadamu, kuna maneno ya watu wanadamu.
Wan gi weche mag dhano. Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
To nitie wach Nyasaye mosom e Muma
Na kwa neno la Mungu nimesoma kwenye maandiko mbele za koa.
manyalo wero. Yesu opaki.
Amen.
Wach Nyasaye manyalo golo richo modak e chuny.
Neno la Mungu linatoa dhambi iliyoishi moyoni mwako.
Wach Nyasaye manyalo chango tuoche motamo osiptal.
Neno la Mungu linaponya maradhi yaliyoshinda hospitali.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Wach Nyasaye manyalo golo ng'ato, magwedho ng'ato mating' malo.
Neno la Mungu linatoa mtu, ibariki mtu, imwinue juu.
Kiwinjo wach Nyasaye manitie kod Nyasaye kar chakruok.
Kisikia neno la Mungu iliyokuwa na Mungu tanzia mwanzo.
Amen.
Amen.
Kata mudho mani oseumo ngimani ma ngimani onge kod future.
Hata giza tororo imefunika maisha yako, haina usoni ya baadaye.
Wach noting'o future duto ma wasigu osemako.
Neno hilo limebeba mama yako usoni iliyokuwa yako ya baadaye.
Okinyi ber wan e nyim jatelo mar lweny.
Asubuhi njema tuko mbele ya jemedari ya kila wa vita.
Muma nolero kidhi mbele matin chiegni weyo.
Gana nasema unapoenda mbele kidogo,
En ema nomiyo gik moko duto
Yeye alifanya vyote vikaumbwa.
En Yesu opaki.
Yeye, amen,
Gik moko duto te manie piny mineno koda ma ok ne.
vyote vikaumbwa, vilivyo duniani vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana,
Gik moko duto nyaka in.
vyote, hata wewe ulioketi.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Gik moko duto te.
Vyote vyote, neno lake Mungu.
Wach Nyasaye ma Paulo koni ngima kendo tiyo.
Paulo asema ni hai tena tena kazi,
Kendo bith moloyo ligangla dhok ariyo.
tena ni kali zila simu katao kuwili,
Donjo
la ingia la choma lipenye, maliwazisha maisha na roho yako.
mopo kama opogo ngimani kod chuny. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama kata daktari ok nyal donje.
Mahali daktari hawezi ingia, amekima wanadamu hawezi fikia.
Kata rieko mar ji ok nyal donje. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Odonjo kama opogo ngimani kod chunyi.
La ingia panatofautisha maisha na uhai wako.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimoro amora ma jachien osekele machafuko e ngimani.
Lolote lile shetani ameleta machafuko maishani mwako.
Haleluya.
Haleluya.
Wach nigi ufundi ma hali ya juu.
Neno hili tena ufundi ya hali ya juu takutendea operesheni.
Obiro timo ni operation. Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Gik moko te nochwe gi wach.
Vyote vikaumbwa kwa neno.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Emomiyo nokoni wachwe dhano e kido machalo kodwa.
Ndio kwanza akasema tume mwanadamu kwa mfano utu wetu.
Amen.
Amen.
In chwech mar Nyasaye.
Wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Nikech ibiro e nyim jal man gi teko.
Tena umekuja mbele ya yule aliye na nguvu jemedari.
Wuoro molo wuoru monyuoli.
Baba ashindaye babako mzazi.
Haleluya.
Haleluya.
Bed ni isetemo weche moko.
Wewe umejaribu mambo mengine,
Kata nyathi matin, kata wuoyi ma kijana.
ama mtoto barubaru chipikizi, kijana barubaru, ama mzee mkongwe, jinsi ni mkongwe hivi,
Kata ing'ama duong' kaka duong'ni. To nitie wasigu moramo ni future mari.
naye watu onekana kwa mambo yako ya usoni hatima yako, wamekataa huwezi kuwa vizuri,
Gitami ni ok inyal dak maber. Gidagi ni gima ber ok inyal neno kod wang'i.
wamekataa wema huwezi ona kwa macho yako, wadui wamekuzuia.
Wasigu ogeng'oni. Wach mane ochwechono
Neno iliyoumba hilo weza omba lile lisilokuwako liwe leo hili.
onyalo chwe gima onge mabedie kawuono. Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Kata obed ni tuo mar ringo remo,
Japo ni magonjwa yanakimbia kwenye mishipa ya damu,
osemanye gi jothieth ok oyudore.
wewe tafutwa matibabu haipatikani.
En tuo mar ringo e yamo mag jochiende.
Ni magonjwa kimbia kwa anga ya kishetani.
Wach mane ochwechono en ka gokinyi,
Neno iliyoumba liko hapa na asubuhi, liko na mikono wake.
en gi lwete. Wach ni inyalo or kata Amerka to odhi to tiyo.
Neno litatuma hata Uingereza litende kazi,
Wanyalo or kata dala timedo ka kuom yie to odhi otiyo.
atitende nyumbani za tuma litende kazi kule.
Ting' badi ni Yesu jatelo.
Inua mikono kwa Yesu kiongozi.
Okinyi wan ka e nyim Alpha and Omega.
Asubuhi tuko hapa mbele ya mwanzo na mwisho, aitwaye mwanzo na mwisho.
Iluonge ni chakruok kendo giko. Gonde ne dongo odhiero ng'eyo.
Nyuti zake ni makubwa, stajabia kufahamu.
Tije ne odhiero ng'eyo gi jorieko ok nyal ng'eyo.
Makazi yake imestajabia, haifuni mwenye hekima.
Gimotimo timo atima kiyie winjo wach.
Anachotena tena ukubali kusikia neno.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wach noloso yo kama yo onge.
Neno likatengeneza njia, maana kuna njia.
Haleluya.
Haleluya.
Okinyi wan ka sani.
Asubuhi tuko hapo wakati huu kuwa na usikivu.
Bedie gi winjo. Wan e sikul maber, klas mar polo.
Tuko chuo nzuri, darasa la mbingu imeshinda shule za dunia hii.
Oloyo sikunde mag pinyni. Mok nyal golo kuong' mag miere.
Hawezi toa laana ya boma.
Inyalo somo to wasigu dinoni.
Weza soma adui amekuzuia.
Wach ma idwa wuoye sani.
Neno hilo nataka kulemea.
Amen.
Amen.
Nyalo ting'o ng'ato malo ma piny
Mungu akubariki.
3 matindo 6
3 beti wake 6.
Matindo 16.
Ubeti wake 16.
Finally, wabiro somo kitabu mar Hibrania 10 matindo 31.
Baadaye tutasoma Ibrania 11:31.
Ngeche 3:16.
Ru mar ndalo nie lwet rieko mar
Ana wingu wa siku katika mkono wake wa kuume,
mwandu gi duong' nie lwet rieko mar
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
E Jo-Hibrania 10.
Waebrania 10.
En wach malich ahinya
Neno ya ajabu sana
ka ng'ato ogore e lwet Nyasaye mangima.
kama mtu ameangukia kwa mkono wa Mungu aliye hai.
O mano wach ma osom
Hilo ni jambo limesomwa.
kendo wan kod thuolo malach mondo wawinj wach Nyasaye.
Kwa nafasi pana tusikie neno la Mungu.
If you are here and you are absent-minded,
Kama uko hapa na wazo lako aliko hapo,
I would like you to be here.
ningelipenda uwe mahali hapa.
Allow me at this time of point to thank God of heavens and earth
Nikubali nishukuru Mungu kwa kufunua dunia na nchi,
that again has privileged me to see you and you to see me.
ambaye amenitunuku nafasi nikuone na wewe unione.
If my memory can serve me right,
Kama wazo wangu yaweza nitunuku vizuri.
I can think the last assembly we were here with our elders from office of the High Office of Eternal Life Gospel Church.
Nakumbuka tukiwa hapa awamu ya mwisho tulikuwa na wazee wetu kwa mkutano kubwa ya kanisa hili.
And again, today I'm privileged by the grace of God to be here with you again.
Na leo nimetunikiwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu niwe nanyi pamoja leo hili.
I want you to be here.
Nataka uwe mahali hapa.
Because you can be here and you are absent-minded.
Weza kuwa hapa na wazo lako aliko hapa.
And that also can be work of that our enemy, the devil.
Na hiyo inaweza kuwa kazi ya matendo ya mwadui wetu Shetani.
For you to see the light of the day,
Ili uone nuru ya siku
it takes God a cost.
inamgharimu Mungu jambo.
It is not by accident that you are living or you are alive and healthy.
Si kwa ajabu wewe uko hai ama uko na ubuheri wa afya.
And more importantly, to be in a forum like this.
Na kitu cha maana sana na kuwa kwa kongamano kama hili.
Thus, it is engraved or it is written that where two or three assemble in God's name, God is there.
Japo imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 18:20, mahali watatu ama watu wako Mungu yuko hapo nasi.
To jachien nyalo tiyo kodi to keto ringreni ka to paro mari to golo.
Shetani atatumika nawe, ameweka mwili wako hapa na wazo lako amelitoa.
Wan kod institutions mang'eny mag somo e Kenya ka.
Tuko na mahali ma institution nyingi hapa Kenya kusoma.
To wan gachiel ma outstanding miluongo ni Nairobi University.
Tuko na chuo kubwa moja ambaye inaitwa Nairobi Chuo Kikuu.
Kendo jomodhi skul luongo Nairobi University ni the nyaka iket nyaka ichak kod the Nairobi University.
Tena watu wa Nairobi wanaeka hapo the, ina maana kubwa lazima uanze nayo chuo kikuu ya Nairobi.
Kendo products mag Nairobi University gin jok ma riembo uchumi mar Kenya.
Tena wale waliotoka wanafunzi wa Nairobi chuo kikuu wanaonyesha uchumi wa Kenya hili.
To kapod ok agik wach ma asomo adwa nanyisi
Kama sijatimia kwa namba ambayo nimesoma, nataka nikwambie.
ka chieng' ni pod en janeno.
Kama jua iko mbinguni iko ushuhudaji.
Wan kod gimiluongo ni the Salvation Class.
Tuko na jambo inaitwa darasa wokovu.
En outstanding e piny ngima wena Nairobi.
Na inasimama dunia yote acha ile chuo kikuu ya Nairobi.
Koro ka Nyasaye oketi ka,
Kama Mungu amekuweka mahali hapa, hatuko hapa tukupigie kelele.
ok wan ka mondo wagoni koko. To wan ka mondo wakonyi.
Tuko hapa tukusaidie.
Koro ma emomiyo Muma wacho ni koler tiend wach Nyasaye,
Ndio ndiposa anasema ikifafanuliwa neno la Mungu
to miyo nyaka ng'at ma paro mare ni piny,
inafanya yule mwenye wazo lake liko chini, wazo lake, ubongo lake linafunguka, wazo lake linafunguka.
obwongo ne yawore. Paro ne yawore. Amen.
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 Kik idong' kod ringruok to paroni to piny.
Usibaki kwa mwili na wazo lako liko chini.
To ma emomiyo Nyasaye okeli ka.
Ndio ndiposa Mungu amekuleta mahali hapa ili asaidie wazo lako pia.
Mondo okony paroni bende. Ma ka iwuok ka, to ineno Nyasaye.
Kama umetoka mahali hapa, waona Mwenyezi Mungu.
Jatich Nyasaye morwaka en jatich Nyasaye mamiyo luor kabisa.
Mjakazi wa Mungu amenikaribisha, nimempea heshima sana,
Waseyalo kode wach Nyasaye thurwa ka.
ambaye tumehubiri naye neno la Mungu hapa kwetu, hata Siaya mahali amezaliwa.
Nyaka Siaya kama onyuola. En jatich Nyasaye mwang'erego.
Mjakazi wa Mungu ambaye tunafahamiana sana.
To ang'eyo achiel kuom activity ma kawuono mochome.
Najua leo kazi ya leo imemlenga.
Momiyo samoro ng'at moro nyalo lewo, en kawuono onge pesa to idwa ko jatich Nyasaye ok obi.
Huenda mtu aweza chelewa, ana pesa kwa atazidisha mtukuza Mungu na yuko.
Jal machielo bende biro mana kod agenda no kende.
Mwingine amekuja kwa ajenda hilo peke yake.
Chunya wacho kama.
Roho yangu ilikuwa inasema
Mano bende nyaka watim nikech ma en jatich Nyasaye.
hilo lazima tutende, manake mjakazi wa Mungu.
Lakini kapod ok wagik kanyo, to kiini mar chokruok ka jo Nyasaye oriwre
Na kama hatujatimia hapo, kiini cha mkutano wa wajakazi wa Mungu amekusanyika
en wach Nyasaye manochwe polo kod piny.
ni neno la Mungu lililoumba mbingu na nchi.
Nyalo bedo ni biro ka
Huenda kuwa umekuja hapa, uko hapa kwa kiwango cha stress, na stress ni yule wa kutulia mwili wako.
pod in e level mar stress. Stress en nyamin depression. Ka nitie daktari e hema ka,
Kama kuna daktari kwenye ile hema
nyalo yie koda ni ng'ama ni under depression onge yath e piny ngima.
anaye atakubaliana na mimi, yule alikuwa na wasiwasi ana dawa hapa duniani.
Maybe wan kod jok maluongore ni counselors.
Kuna watu ambao wanatoa ushauri,
To onge a counselor mohingo Jesus Christ mane nothemsara.
kuna yule wa ushauriana kushinda Yesu Kristo aliyeumba mbingu na dunia.
Ma emomiyo in kama ber.
Ndio ndiposa uko mahali pazuri.
Duong' odog Ruoth.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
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 Kik ichal nyathi mofuwo modhi skul moduogo kod E.
Usiwe kama mtoto mjinga alienda shule akarudi na A.
Ibiro e kanisa ma kata jodalu ne pok nonyono nyaka nene.
Ukaja kanisani, hata boma lenye hawajaikanyaga kanisani hata lini.
Tia nono kaka ibiro.
Watoka bure ulivyokuja wewe.
Mama mondo nachak kodi kapod ok wagik kama wasomo.
Ningetamani tuanze nawe kaja tumia mahali tumesoma.
Wan ok wan joywak, to wan jolam Nyasaye.
Nasi si wa kulia, watu wa kuabudu Mungu.
Oko ka awinjo ka jomoko luongo ni jaywagra.
Hapa hii nasikia watu wanasema si watu kulialia.
Nitiere gimiluongo ni to convince and to convict. Ng'ama ywak en oyudo gimiluongo ni conviction, yani nitie kaka wacho golo chunye.
Kuna yule anayelia anapata ushawishi, neno limemshika roho yake.
And the word of God is not in print to entertain you, it is there to convict you.
Neno la Mungu aliko hapa kuburudisha, aliko pale kubadilisha roho.
Ng'ama bedo entertained, mago artist kata na jo ok awuo kuom marach, jotich Nyasaye ma sani address pach joma ok dwa dhi piny ruoth Jehova Nyasaye.
Si yule anayeburudishwa. Wale ambao wana entertain wanaburudisha watu ni wachezaji ambao hawataki kupeleka neno la Mungu.
To othuolo kuomi pesa maduong'.
Analichukua pesa kubwa kwako.
Sama nya biro, in fact I came on a Wednesday.
Nilipokuja mimi, nilikuja hapo Jumatano.
To ka wane ka an Kisumu,
Nikiwa pale Kisumu,
nani gari mar Guardian.
nilikuwa kwa gari ya Guardian.
Taneno ka bwana moro momer odonjo.
Naona mlevi mwingine ameingia kwa gari.
Momer, ing'e ng'ama omer ineno ka oywe wang'e. Mano omer, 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 omer mamalo kabisa. Aneno gino oywe kama mondo onen maber.
Unaona yule mlevi amelewa sana, alowajashwa anapanguza macho atazame vizuri.
To nyisowa ocommand joma nie bas kanyo mondo oting' badgi odwa lemo.
Akaamrisha walio ndani ya basi wainue mikono hata kuomba.
Ji noting'o badgi except wuod Lando.
Wote wakainua mikono, bali si mimi tu.
Nikech an ok obwoga gi thuol mangima wena motho.
Mimi sisuliwi na ile joka iliyo hai hata ilikufa.
Kae opuonjo kaka omerno bokawo sadaka bojumbo ne mama moro.
Akafunza jinsi aliolewa, akachukua sadaka, akaenda ule mama fulani anataka agano, kumbe hakuwa na agano akihubiri,
Nodwaro muma. Yani oyalo to muma oonge go. Koro odwaro mondo omiye pesa mondo odhi onyiew go muma.
anataka pesa anunue nalo agano.
Koro ojamo ne mama moro mondo obed 1100 mondo eka mama ni yud gweth.
Akaambia mama fulani aongeze 1000 ndiye atabarikiwa.
Mama nokone kana adong' go only 100 shilling.
Huyo mama ambaye alibaki na 100 peke yake.
Kaka en jwaria kata en mukora,
Kama jinsi ni mjanja huyo,
awinjo ka openjo mama no to kata 200 na gimiya.
hata 200 hawezi nipa.
Koro ka wach mwadwa puonjo ni obayi,
Kama ile neno tutafunza imekupita, utapeleka kwa watu kama wale, ile dunia ipotee nawe.
ibiro teri kuom ji ainago mondo piny olal kodi. Nikech niyudo thuolo mondo iwinj wach Nyasaye to notami.
Ulipata fursa ya kusikia neno la Mungu likakushinda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
We are builders of God. We build with God because it is in print that when you build and God does not build the vanity of vanities, your building will be in Amen.
Nasi ni wajenzi pamoja na Mungu. Imenakiliwa, usipojenga na Mungu na Mungu akajenga nawe, vitu vyote unavyojenga ni bure, itapotea bila.
Koro wan ka mondo wager kod Nyasaye.
Nasi tuko hapa tujenge pamoja na Mwenyezi Mungu.
Duong' odog Ruodhwa. Ok wadwa gero tik, wadwa gero wach moriginal.
Hatutaki kujenga dhehebu, tunataka kujenga neno iliyodumu, neno ambayo inasalia.
Wach madong'. Kata ne ok iyudo thuolo midhi skul.
Hata kama kwenda shuleni ama ulienda chuo ama hukupata nafasi, hauna kitu mikononi, ama kuna mali inayoshinda watu,
Kata nidhi skul. Kata ok iyudo thuolo. Ionge gimoro e lweti. Kata in kod mwandu mohingo ji. Nyasaye nyaka yud space e ngimani.
Mungu lazima apate nafasi maishani mwako.
To ka Jehova oyudo space e ngimani, eka in a complete man.
Lakini asipopata nafasi maishani, ndio utakuwa mtu anayesawili vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Ngeche 3:16.
Methali 3:16.
Owuoyo kuom lwedo ariyo.
Na tena kwa mikono mawili, ambaye nitafafanua wakati huu.
Madwa lero sani. Koro ibiro ng'eyo lwedo mintie.
Utajua mkono gani uliopo ambao unataka uangukie.
Kata migombo mondo ilwarie. Jatich Nyasaye ma en outstanding.
Mjakazi wa Mungu anayesimamia,
As far as rieko is concerned, kata
japo hivyo hekima imesimamia inavyoandikwa kwenye maandiko.
yo machuok.
Kwa njia kifupi
Owacho ni rieko ni lwet Nyasaye, ru kod ru mar ndalo ni lwet Nyasaye ma korachwich.
inasema na kufunguka kwa jua, kuchomoza na kulala iko mkono wa Mungu kushoto,
To mwandu kod luor ni e lwet Nyasaye ma koracham.
na mali na heshima kwa mkono wa Mungu wa kulia.
Nyasaye mochweyo polo kod piny mana kaka winjo Roho Maler owuoyo kod jatich Nyasaye.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jinsi Roho Mtakatifu anena na mjakazi wa Mungu
Iwacho ni ochweyowa e kite in his own image and likeness.
akasema ametumba kwa mfano wake na utu wake.
Amen.
Amen.
Koro ma lweta ma korachwich.
Na mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto.
To ma to lweta ma koracham. Ji ong'eyo thurwa ka ni ka dikaw kata mana statistics ka,
Watu wanafahamu hapa kwetu, kama unachukua utafiti mahali hapa,
ibiro yudo ka joma ng'eny tiyo kod lwedo ma korachich.
utapata wewe watumia kulia.
Amen.
Amen.
Joma ng'eny tiyo kod lwedo ma korachich.
Watu watumia kwa mkono wa kulia.
Ba maumbile haigeuki. In fact, you cannot change, you cannot create, change nature.
Change the creation, the nature. Hawezi badilisha kiungu.
Nyasaye manochweyo polo kod piny.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ma Muma wacho ni kar chakruok Nyasaye.
Tena anasema tanzia mwanzo Mungu.
Nitie lwete ma korachich to nitie lwete ma koracham.
Unaye mkono wa kulia na mkono wa kushoto.
Tadwa naler mamos mondo owinjreni.
Taka nifafanue kwa upole ipate kueleweka kwako.
Kaka japuonj nikech ang'eyo activity ma mbele ka.
Kama mwalimu manakajua jambo inatungoja hapo mbele.
Kendo onge japuonj mabiro e toka.
Tena kuna mwalimu anayekuja nyuma yangu.
Koro abro dhi kaka Roho Maler biro ketona.
Nitaenda jinsi Roho Mtakatifu ataniwekea mimi.
Ka ng'ato pod pache tin,
Kama mtu wazo lake bado ni duni,
ma ang'eyo ni kato pachwa ok tin.
najua hapa wazo zetu si ndogo.
Lakini oko ka dipo kirado kod moro ma unfortunate but Nyasachwa nitie nyalo konyo ngimane.
Huenda ukakutana hapa nje mtu ambaye wazo ndogo, lakini Mungu wetu aweza msaidia.
To 3/4 mag time mar japuonj nyaka gone koko.
Na robo tatu ya watu lazima wapigiwe kelele.
Kaw ranyisi nyathini mani kindergarten.
Chukua ishara mtoto wako aliye kwenye kitabu cha chekechea, kuna jinsi atapigiwa kelele.
Nitie kaka inyalo gone koko. Ba ikaw nyathini mani university cha.
Na mtoto wako aliye kwenye chuo
En onyalo somo online kata ka lecturer onge.
anaweza soma kwa mtandao hata kuna mwalimu.
Koro adwa nawuo kodi ka ng'at molony.
Taka kunena naye kama yule aliyehitimu,
Ok adwa nawuo kodi ka ng'at ma pod okia.
nisinene nawe kama yule asijijua.
Nitie lwedo ma korachich kod ma koracham.
Unaye mkono wa kulia na kushoto.
Ma korachich en mar Nyasaye, ma koracham bende mar Nyasaye.
Wa kulia ni ya Mungu, wa kushoto ni wa Mungu.
Ma korachich nitie gimoting'o, ma koracham nitie gimoting'o.
Kuna lile beba kulia na kuna jambo imbeba kushoto.
To thurwa ka joma ng'eny dwaro ka gidwaro gweth mane lwedo ma koracham.
Watu wengi wanataka mkono uliokuwa mkono wa kulia.
Kendo ng'ato yie mondo odhi asara
Mtu amekubali aende hasara
mondo oyud gweth mane lwedo ma koracham.
alipate baraka mkono wa kushoto.
Kendo wuond mar jachien oseyudo nyaka kata mana the learned class jok mosomo
Udanganyifu wa kishetani hata imedanganya wale waliosoma, wasomi wa anga juu.
ni jachien ema kod mwandu.
Kwa shetani hakuna mali.
Ma jomoko yie nyaka mondo odhi nyaka Indian Ocean Mombasa.
Wengine wamekubali kwenda bahari Hindi hadi Mombasa.
Moko yie mondo odhi ochwaki mach
Wengine wamekubali kuteketewa kwa moto ili awe na mali.
mondo obed kod mwandu. Ka jachien mondo paro gi manok go
Kashetani danganya wazo lake lile chache tu, Utukufu kwa Yesu.
to odong' gi Ni jachien ema ni kod mwandu.
Kwa shetani ndiyo hakuna mali.
Waler lwedo ma koracham mondi.
Wacha nifafanue mkono wa kushoto kwanza, nitakuja kwa kulia.
Abiro biri ma korachich. Abiro gik wach ma jatich Nyasaye Paul ma en chogo e tich Nyasaye nowuoyo.
Nitanena kwa jambo kila mimba Paulo alinena.
To wabiro lemo jo Nairobi.
Baadaye tutaabudu watu wa Nairobi.
Gima biro tamowa lemo onge.
Jambo la kushinda kuomba haipo.
Onego bed ni iwinjo wach original koro eka ilem.
Ingelipaswa usikie neno kwanza ndio uombe.
Nyathi madonjo e skul pogre kod mawuok e skul.
Mtoto anaingia kwenye chuo tofauti yule anatoka kwenye chuo.
Sama odonjo e skul, box mar obwongo ne en nono.
Anapoingia chuo ubongo lake liko bure.
Owuok kanyo ka en daktari, owuok kanyo ka en engineer, owuok kanyo ka en agronomist,
Atoka pale akiwa daktari, atoka pale kama engineer, atoka pale kama mtu wa kulima.
name them kod gik moko machalo kamago.
Weza nena na vitu kama hizo.
Koro ng'ama donjo e kanisa, inyalo donjo kin gi jachien.
Mtu anaingia kanisani, weza ingia ukiwa na kishetani
To kuom paro kod ling' mondo iwinj wach mipuonjo.
na kuwaza na kutafakari, kunyamaza kwa ambaye inafunzwa.
Haleluya.
Haleluya.
Jasigu biro dong' kod lwete nono.
Madia atasalia mikono mitupu kama kuna mali ameshika kwako.
Ka onge kama ber momako. Duogo dog Ruodhwa.
Utukufu kwa Yesu.
Kendo society biro accept you.
Tena jamii itakubali.
Wan kod jok ma nyaka sani, nyaka sama ibetie ni, society pod ok accept you.
Kuna watu wakati umeketi jamii ijakubalia.
Tadwaro insinuate kuomi wach.
Nataka nikuweke kwako neno.
Amen.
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 Ma nyaka joma nyochayi.
Hata wale waliokudharau wakikuona watamuona Kristo.
Kineni to gibiro neno Kristo. Jasigu koneni, obiro salute.
Maadui akikuona atasalimisha.
Kono ok achak adonj kuome kendo.
Sitawahi kwake tena.
Amina.
Amina. Glory.
Taneno Nyasaye.
Nikamwona Mwenyezi Mungu.
Koro ema awuoyo.
Ndio posa nanena.
Kisomo buk ma ok asomo.
Unaposoma agano ambayo sisomi, Luka 4 ubeti wake 5.
Luka 4:5. Ni Satan notero Yesu e ohinga mabor.
Agano sema shetani kampeleka Yesu kwa mnara kubwa.
Ma in a meanwhile kor kadiemo wang' onyise piny ngima.
Ne kwa kutazama wa macho kuwa huko dunia yote akaonekana.
Mwandu duto ma Nairobi, man Dar es Salaam, everywhere in the whole world.
Naye duniani kote akaonyeshwa duniani yote.
To kisomo Muma no kin very keen.
Unapolisoma kwa makini agano hilo pasipo haraka, Shetani anamwambia Yesu, vyote nikapewa, naweza pea yule ambaye napenda.
Ka ok irikni, to Satan nyiso Yesu ni magi duto nomiya, tanyalo miyo ng'ama ahero. Nyasaye ogwedhi Overseer.
Mungu akubariki.
Joma ng'eny ranga to ok los, to in to kineno ilamo.
Wengi wanatazama tenzi ukiwa Mungu.
Wawa ni Yesu Kristo.
Fungua kwa Yesu.
Amen.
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 Kochopo sa chik,
Ilipofika wakati wa sheria,
emomiyo samoro inyalo dhi kot ikia ratichi.
weza enda kwenye koti na ujui haki yako.
To koro idwaro joma iluongo ni jurist, joma osomo chik.
Wataka wakili ambao wanajua kusoma sheria, wanaosikia sheria.
Lawyer, joma winjo law. En ema judge winjo language mowuoye.
Yeye ndiye anasikia ile lugha lake ananena.
To jurist wacho ni when the intent of law is not plain, interpreter idwaro.
Naye kama matakwa ya sheria ijaelekewa, wala kutafsiri hiyo sheria wanatakikana.
Satan wacho ni Yesu
Shetani anamwambia Yesu,
ni nomiya gik minenogo.
nikakabidhiwa vyote unayaona.
What does that mean?
Inamaanisha nini hilo jambo?
Nyiso ni onge gima Satan godo.
Hakuna lile shetani akonacho.
Satan kik wuondi onge gima en go.
Shetani akudanganya, hakuna lile akonacho.
Owacho ni Yesu e Luka 4:5 ni gik minenogo nomiya.
Akamwambia Yesu Luka 4 ubeti wake 5, vyote unaona nikapewa.
To okoni Yesu ni an Satan anyalo miyo ng'ama ahero.
Mwambia Yesu, ishi tena mpa yule ambaye nitekao.
To mana kigo chongi piny milama.
Japo kaangotisha ukaniabudu.
Kawuono kata kisega go chongi piny milamo jachien.
Leo japo umegotisha ukamwabudu shetani, taka nikwambie,
Tadwa nyisi ni ilamo wrong person.
umemwabudu mtu mbaya.
Mwandu en mar Nyasaye.
Mali ni ya Mungu, ni mkono wa kushoto wa kimungu.
To en e lwet Nyasaye ma koracham. Duogo dog Ruodhwa.
Utukufu kwa Yesu.
En kata in kode ok ogol kansa.
Japo uko naye haitoi saratani,
Kata in kode ok ogol hernia manie ma growth manie no.
japo uko naye haitoi uvimbe iliyo ndani yako, japo uko naye Mfalme wetu asifiwe, ako mkono wa kushoto,
In kata in kode. Ruodh Yesu paki. En ni lwedo ma koracham. Emomiyo abiro rumi ni lwedo ma korachich.
ndio bora kuleta mkono wa kulia.
Duogo dog Yesu.
Kwa Yesu.
Okonu mwandu kod luor.
Sema heshima na mali.
Nikech ing'e ni jamwandu en ng'at moluor kata kofuwo.
Unajua mwenye mali anaheshimika japo ni mjinga.
An kenda ulade mok anyal luoro jamwandu.
Mimi peke yangu wala siwezi muheshimu mwenye mali.
Nikech ang'eyo right mara.
Najua haki yangu.
Kendo ang'eyo hakina.
Najua haki yangu.
Duogo dog Ruodhwa.
Utukufu kwa Yesu.
Nikech nyaka jamwandu no kochweya, Nyasaye mochweya.
Hata mwenye mali tajiri hajaniumba Mungu kaniumba mimi.
Nyaka muya mayweyo no ok mar jamwandu no.
Hata pumzi ya kupumua nao si ya mwenye mali.
Koro winjo kama kelo.
Wasikia napoleta.
Atemo wuoyo kod ng'at moro ka.
Najaribu kunena mtu hapa.
Mana ng'ama absent minded kende.
Si yule mwenye ana ubongo hapa tu.
To kata kiparo ni ing'eyo, to an bende Nyasaye omiya matin, wabiro winjore awinja.
Japo wawaza wafahamu. Na Mungu amenipa kidogo tutaelewana.
Nikech wan ka mondo wawinjre.
Tuko hapa tuelewane.
Duong' odog Ruodhwa.
Utukufu wa Yesu.
Mwandu kod luor ni e lwet Nyasaye ma koracham ok korachwich.
Naye heshima na mali iko mkono wa kushoto, si wa kulia Mwenyezi Mungu.
To ru mar ndalo gimomiyo ng'ato nyalo dhi bone nyithinde bone nyikwaye.
Naye usoni. Ndio ndiposa mtu aweza enda maisha naone watoto wake na wajukuu.
Gima miyo ng'ato nyalo betie bone kwe ni e lwet Nyasaye ma korachwich.
Lile mtu anafanya awe na amani iko mkono wa kulia Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Emomiyo ndiki ni kuonguru dwar pinyruodh Jehova Nyasaye mondi.
Ndio ndiposa limeandikwa, mtafute ufalme wa Mwenyezi Mungu kwanza.
Tiende ni kuong ishughulika gi lwedo ma korachwich.
Shughulika mkono wa kulia kwanza.
Amen.
Amen.
Ma koracham biro biro automatic.
Naye kushoto itakuja yenyewe.
Ng'ama oyudo pinyruodh Jehova Nyasaye
Aliyepata ufalme wa Mwenyezi Mungu, hata boma yenu ni boma iliyo nyuma kabisa, hata chumba chako
kata ka dalau e dala manie chien mogik, kata ka odi in kaachiel kod jamini un ema un chien mogik, iyie mondo imany pinyruodh Jehova Nyasaye, iyie mondo imany lwedo ma korachwich miyudo ngima.
wewe pamoja na jamii yako mko nyuma kabisa. Mmekubali kutafuta ufalme wa mbingu wa Mungu, mmekubali mkono wa kulia kapata uhai.
Amina.
Amen.
Kanyo chancellor maduong' iluongo ni Jesus Christ.
Hapo mshauri mkuu aitwaye Yesu Kristo, mkono wa kulia pale.
Ilwedo ma korachwich kanyo. Amen.
Amen.
En kiseyude to ma koracham go biro automatic.
Kimpata yeye, kushoto itakuja enyewe.
To in midich kod ma koracham, ma koracham okel ngima.
Wewe ndio ushughulika wa kushoto, naye wa kushoto alete uhai.
Kendo ma koracham en ok ogol kuong' nyaka gik maluwi mileko gotieno kod tuoche masandi kata iyuda piny ngima.
Wa kushoto haitoi laana, hata vitu vyao kufuata ambao waota na usiku na magonjwa na kutesa, hawezi kwa dunia yote.
Ionge ngima manie lwet Nyasaye ma korachwich.
Huna uhai ya mkono wa kulia ya Mungu, hauna uhai ya kutosha.
Ionge kod ngima moromo. Haleluya.
Haleluya, glory Father. Roho moja tena.
Emomiyo kisomo kitabu mar ka memory serves right, Matthew 6 verse 30, 37.
Naye Mathayo 6:33
Owacho ni kuonguru dwar pinyruodh Jehova Nyasaye kod tekone.
sema, tafuta ufalme wa Mungu na nguvu zake, ndio vyote inabaki utaongezewa.
Eka modong' ibiro mednu. Duong' odog Ruodhwa.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
King'iyo ng'ama orwakre maber.
Kitazama yule anayejivaa vizuri.
Amen.
Amen.
Inyalo yudo kata ka ng'ato orwako tere moro e lwete.
Unaweza pata mtu ameweka pete ingine kwa kidole chake,
Samoro okot kata na gimoro milion 9.
azim pengine mgharimu milioni 9.
To wan gi thurwa kama iyudo ka samoro wuoche ma ng'ato orwako.
Hapa kwetu tunapata viatu ambavyo mtu amevaa,
Samoro wuoche no kende en milion 3.
naye huenda viatu ni milioni 3.
Ng'ato orwako gold dende duto.
Mtu amevaa dhahabu mwili wake wote.
Ma joma riek mong'eyo ni ng'ama ineno korwakore no gima gik morwako go wacho.
Mwenye hekima anajua kupiga dhamana bei ya hiyo, anasema anachovaa huyu mtu.
Lakini kendo kidhi Muma, to Muma ochayo ng'ano.
Ukienda kwenye agano, agano inamdharau yule mtu.
Muma wacho ni kata mondanyo e thim, ondanyo e pap, ondanyo.
Agano sema hata dede kwa dede,
Locust, locust, locust. Dede ni nini?
nzige, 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 nzige.
Koro ing'e walal Sila.
Unajua tunajifunza.
To sikia ka Sila be dwa address ka.
Yeye pia hapa.
Ruodh Nyasaye.
Amen.
Eh?
Amen.
Pod ohingo value mag gik mag gold ma ng'ato orwako.
Nzige imeshinda dhamana yenye mtu amevaa yule dhahabu.
Kendo wan kod jal moro e Muma ka.
Kuna mtu mwingine kwenye agano aitwaye Sulemani.
Iluongo Solomon. En Nyasaye no approach mondo okwaye Nyasaye gima odwaro.
Mungu ukamwendea ile aombe lile ambaye anataka.
En nokwayo Nyasaye rieko.
Yeye aliomba hekima peke yake.
Ng'ato ang'ata mariek Nairobi ka, kata mariek Uganda, kata mariek Amerika, kata Russia, tibiro wach ni oriek ka Solomon.
Yeyote mwenye hekima atatajwa ni hekima kama Sulemani.
Solomon e yardstick mipimo godo jok mariek.
Sulemani ndio kiwango ambao wanapima watu wenye hekima.
Duong' odog Ruodhwa.
Kwa Yesu.
To ndiko wuoyo kata Solomon no kod mwandune duto nikech nomede mwandu mane ok okwayo.
Agano nasema Sulemani na hekima yake yote kaongezwa mali ambayo kuomba.
Ok onyal rwakre kaka ondanyo rwakre e thim kucha.
Hawezi jivaa kama nzige anajivaa pale nyikani.
Nyiso ni gik moko duto ma ng'ato yudo ma ineno kod wang' ni lwedo ma koracham.
Ishara vyote unaona kwa macho mkono wa kushoto hazileti uhai.
Geno gikel ngima. Duong' odog Ruodhwa.
Kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Wabiro wuoyo kuom jal makelo ngima kawuono gokinyi.
Tanena kwa yule alileta uhai leo hii.
Kendo in ema ibiro go yamo.
Tena utapiga hewa.
Wach Nyasaye to ok go yamo.
Neno la Mungu haipigi hewa.
Ke samoro wan kodi kata ok in mar ngima.
Kuna hapa na uenda wewe si uhai.
Wan kodi kata ok oyieni mondo iwinj wechegi.
Jakubali usikie hili neno hili.
Ago Ruodh erokamano.
Mshukuru Yesu asante.
Amen.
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 Peter ni kanye? Peter.
Peter yu wapi?
Koso onge hema ka?
Ama yuko kwenye hema?
Peter nitie.
Je, Peter yupo?
Amen.
Amen.
Adwa nyisi wach moro ma nyako ni nyoro.
Nilikuwa nataka kumwambia jambo, nilimwambia jana.
An wuod lando ng'at maluor en ng'at manoba japuonj kod kidi.
Mimi nawaheshimu yule alipiga mwalimu na mawe.
Mano ng'ama very dangerous.
Huyo ni mtu hatari sana.
Koro ng'ama noba japuonj kod kidi kata olidhre ni dierwa ka.
Yule alipiga mwalimu na japo ako hapa kati yetu.
En nyaka oyud second touch. Nyaka mule diriyo, nyaka muli diriyo, awacho ni adier nyaka imuli kendo ichak imuli.
Yeye lazima aguswe mara mbili, aguse mara mbili.
Ok awabi, ng'at manoba japuonj kidi, mano ng'ama very dangerous.
Sikudanganya. Mwalipiga mwalimu na mawe.
Agone Yesu erokamano.
Nashukuru Yesu na asante.
Koro uwinja koso ok uwinja?
Mnasikiza ama mnielewi?
Mine na koro uwinja koso ok uwinja?
Mnanielewa wanawake mwa
Ing'eyo ka jok maricho ka mine bende moko ang'eyo, an asomo e school. Moko nitie be noba jopuonj kod kidi.
Unajua kuna wanawake ambao walipiga walimu na mawe pia nawajua.
Yeah? New school kaka giloko.
Alikuwa shuleni.
Shule, e new school.
Shule ya shule ambayo imechanganyisha watu. Shule ambayo imechanganyisha wake na vijana.
Tich maduong' ma bara gik interpreter, bara gino translator. Nitie pogruok e kind interpreter gi translator. He's here to translate, not to interpret.
Niko hapa kutafsiri, si kubadilisha.
Exactly.
Ndivyo.
Amen.
Amen.
Koro en okawo na wach mane dhoga to otimo nade? O translate.
Nachukua jambo lake na tafsiri.
Kotame to jal machielo biro.
Ndio sasa mwingine anakuja.
Nani gweng' moro to jomoko nowacho ni Roland kaka lok ne gine nikech Roland wacho Kisungu mingi sana.
Mwingine alisema hawezi badilisha, mwana langu anasema kizungu nyingi sana.
Upawa Yesu Yesu paki.
Fungua mkono. Amen.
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 Awuoyo ang'o?
Nilikuwa nena juu ya nini?
Bad Nyasaye ma koracham kod ma korachwich.
Mkono wa Mungu kushoto na kulia.
Ma koracham oting'o mwandu kod luor.
Kushoto mali ni heshima.
Kendo ineno jok moluoro jomwandugo,
Unaona wale ambao heshimu wenye mali, nyuma yao wananena juu yao.
kitokgi to giwuoyo kuome. Oluore mana nikech odwaro mwandu ma ng'ano nikodo.
Anaheshimika, anahitaji mali ambayo yule ako nayo.
Koro luor ma kamili.
Ile heshima kamili.
Kidwaro luor ma kamili, to kuong iluor Nyasaye ae iluor in iwuon.
Itake heshima kamili. Mheshimu Mungu, baadaye iheshimu mwenyewe.
Ibed kod gima kisungu wacho ni self discipline.
Naye ukuwe na jambo kizuri, nasema kujiheshimu mwenyewe.
Ikuong iluoro Nyasaye mane ochweyo polo kod piny.
Naye heshimu Mungu aliumba mbingu na nchi.
To ae iluorri in iwuon.
Jiheshimu mwenyewe.
Tiyudo thuolo mar wach mani bad Nyasaye ma korachwich.
Unapata nafasi iliyokuwa kwa Mungu mkono wake wa kulia.
Sama ninego Stefano, noywak matek, to nomero joka mrima, moolo kite kuome mochwer ka koth.
Kati Stefano alikuwa anauliwa, kalia kwa sauti, akawabeza wale hasira, naye wakanyeshea mawe kwake kama mvua.
Kane oneno Yesu kobet e bad Nyasaye ma korachwich manyalo gik moko duto.
Alivyoona Yesu kwa mkono wa kulia Mungu aweza vyote,
Okona aneno, aneno, aneno Ruodha
namuona mfalme wangu,
kobet e bad Nyasaye ma korachwich manyalo gik moko duto.
nasimama kwa mkono wa kulia Mungu awezaye vyote.
Bad Nyasaye ma korachwich manyalo gik moko duto.
Kwa mkono wa Mungu wa kulia awezaye vyote, inabeba uwezo kwa Yesu.
En ema oting'o nyalo. Duong' odog Ruodhwa. En ema Satan gone salute.
Ndio shetani anasalimisha kwake, atawaliwa amekushinda.
Kata jasigu meri, iyie manyo bad Jehova ma korachwich.
Nakubali tafuta mkono wa kulia Bwana.
Mana kaka Paulo wuoyo, okonen wach malich ka ng'ato lwar e lwet Nyasaye.
Paulo nena ni jambo ya ajabu, kama mtu anaanguka mkono wa Mungu, hata mimi kutema na kwa mkono wa Jehova, hata mimi kataa, hata Mungu si mazuri.
Kata piny onwogi, ilwar e lwet Jehova. Kata piny odagi, kata weche ok beyo. Haleluya. Duong' odog Ruodhwa.
Haleluya, amen,
Amen. Amen.
amen, amen.
Amen. Hai piny kaachiel kod gik piny.
Na dunia na vitu vyote ndani yake.
Wehero piny kod gik piny.
Sipende dunia na vitu vyake.
Piny morwaki no nyalo lonyi.
Dunia imekuvalisha na kuvua.
Nyasaye mok kuod wi ng'ato.
Mungu haibishi mtu.
Nyasaye mok we ng'ato nono.
Mungu hawachi mtu bure.
Wakoni jowadwa.
Nakwambia wenzie, saa hii asubuhi
Kata mana sani kod okinyi. Chunyi wa moro nyalo wuondi ni riek.
roho yake inaweza kudanganya wewe mwenyewe na upite mambo ambayo Roho Mtakatifu anena.
Ikal weche ma Roho Maler wuoye sani. Lakini ibiro paro godhiambo.
Utawaza na jioni kama uko kwenye korido, ningali kuona nijua, ningetafuta ile mkono, naweza toa aibu kama sina lolote, mkono huo.
Ka samoro in e korido. Ikoni debe nang'eyo. Ni namanyo lwedo cha. Lwedo manyalo golo wich kuot. Lwedo ma kata ka onge gimoro. To lwedo no kende. Amen.
Amen.
An ok an ja-Catholic.
Mimi si Mkatoliki.
Amen.
Amen.
An ok an ja-Catholic.
Mimi si Mkatoliki.
Yes, kapod atin asomo e skul mar jo-Catholic.
Ndivyo kama mtoto mbarobaro nikasoma kwa shule ya Katoliki.
But ok ang'eyo doctrines ahinya nikech ne wadhi adhiya for what to do.
Na sijui ile doctrine yao sana, nilikuwa naenda kufanya ile ya kufanya.
To awinjo ka giwero wer moro.
Nasikia wakaimba nyimbo lingine.
Ngima, ai ngima, ai.
Hero moloyo gi pinyni. Ngima e ngima, achayo mwandu me piny.
Maisha, maisha nimependa zaidi ya vitu za dunia. Maisha, maisha nikadharau vitu vya dunia.
Exactly.
Ndivyo maisha analipenda zaidi ya vitu vya dunia.
Ngima ohero moloyo gi pinyni. To ngima according to gima wayudo Proverbs 3 verse 16 wacho ni lwedo ma korachich.
Na uhai ambaye tumesoma kwa Mithali 3:16 mkono wa kulia.
Gimomiyo aparo jowadwa ma jo-Katolika gi.
Posa nimekumbuka watu wetu wa Katolika.
Awinjo kata ka Jerusalem ma ndiko kuomgi ni gin e jok ma ji chien mogik e roho.
Naye wanasema pale watu wa mwisho kabisa kwa roho.
Kendo joma osedhi matut mosomo encyclopedia wena muma ma mondiki Cuneiform.
Wacha hii agano ndogo imeandikwa, kuna ile agano kubwa ya Kiswahili.
Wacho ni Vatican kanyo kama jalcha nitie cha.
Inasema pale Vatican mali yule yuko po.
Ema nogurie Peter ka wiye orango piny.
Ndio Petero akasulubishwa kichwa chake kiingia chini.
Nikech en wuon nokwayo mondo kik gure ka nogur ruodhe.
Maana aliomba asulubishwe jinsi mfalme wake akasulubishwa.
Ruodhe nogur ka wiye orango malo.
Mfalme akasulubishwa kichwa ikiwa juu.
Yesu Kristo wuod Nyasaye.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
To ne en ng'at ainano.
Na tazama mtu kama yule.
Ema osefwenyo ni ngima duong' moloyo mwandu mar pinyni.
Ndiye amegundua maisha ni kuu zaidi ya mali ya dunia.
Ma according to en i Psalms mare kata iwendo wacho ni ochayo mwandu mar piny.
Kulingana na yeye na uimbaji wake amedharau mali ya dunia.
Tiende ni ka ng'ato oyudo ngima, to mwandu mabiro no, obiro kod kwe.
Kama mtu amepata uhai, mali ambayo inakuja, inakuja na mali.
Mwandu mabiro no, ok obi kod stress.
Mali inakuja, haikuji na stress.
To ka en ngimani duto dwaro na mwandu kende, to kidwa wuon mwandu ma en Yesu Kristo, inyalo yudo mwandu to gik mabiro konyi kodo.
Naye ikiwa tu na maisha yake anataka mali peke yake, naye anapita Yesu Kristo. Weza pata mali ya kwenda kusaidia,
Inyalo yudo pesa to gik mabiro konyi kodo.
weza pata pesa itakusaidia,
Inyalo yudo ot midwaro to gik mabiro konyi kodo.
weza pata chumba haitakusaidia lolote.
To kikwongo idwaro wuon ot, ikwongo idwaro wuon mwandu, ma en Yesu wuod Jehova.
Ukitafuta mwenye chumba, tafuta mwenye mali, na ni Yesu mwana wa Jehova.
Haleluya!
Haleluya! Yote itakuja kwako iliyobaki.
Biro biro abira modong'. To biro kod kwe tibiro chamo kod kwe.
Utakula na amani, utakuwa na amani.
Mano momiyo Paulo wacho ni en wach malich ka ng'ato olwar e lwet Jehova.
Ndio ndiposa Paulo asema jambo la ajabu kama mtu kwa mkono wa Jehova.
Kendo mana kawuono ka, an bende adwa bedo janeno mana kaka Ruoth noa koda piny kapod an rawera matin.
Tena leo hili takuwa mshuhudaji jinsi mfalme katika nami chini nikiwa chipukizi kijana mdogo, na mkono wa Mungu hapa kwangu nimeona makubwa na Mungu atendea wake na wake, ambaye amekubali kuanguka kwake.
To Yesu wuod Jehova nogore kuoma. Aseneno gik madongo ma Nyasaye timo ne chwo kod mon moyie mogore kuomgi. Kata mana kawuono tarik 16 wawuoyo kuom nyalo Nyasaye.
Hata leo tarehe 16 tunanena uwezo wa Mungu.
Kaka ng'ato olwar kuome, kata Satan omako, wabiro budho.
Na ukianguka kwake tena ameshika, atatema, alishika, atawacha, bado maana ameshika huyo adui atawacha.
Kaka osemako, wabiro weyo. Yesu ngima. Kama omako, jasiguno wabiro weyo. Haleluya! Haleluya! Yesu Yesu waono.
Yesu, Yesu jina.
Emomiyo Paulo wacho ni en wach malich
Paulo anasema jambo